Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi la mani'a lima wahab wa la mu'tiya lima salab, hayya quluba awliyaihi lil imani wa qatal wa sahhala lahum fi ta'atihi kulla nasab, wa ashhadu an la ilaha illa Allah hazama al-ahzaba wa ghalab, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu istafahu Allahu wa antakhab, sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum ma ashraka an-najmu wa gharib. Amma ba'd, ismi, jina langu Amina binti Hussein, min tullabi madrasati Abi Bakari Siddiq, ni miongoni mwa wanafunzi wa madrasati Abi Bakari Siddiq. Waqaftu amamakum, nimesimama mbele yenu, liulkiakum, ili niwasome, ma talaqaftu alaihi, baadhi ya yale niliyojifunza, fi hadhihi sana, mwaka huu, wal ana ashara, hivi sasa ninaanza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hifdhul mali lyatima, kuhifadhi mali za yatima. Ayatima tiflun min atfali muslimin, yatima ni mtoto miongoni mwa watoto wa Kiislamu. Faqad abahu wal aila alladhi yar'a, amempoteza baba yake na familia itakayomlea. Fama ahwajahu ila alinaya, hitaji kubwa liloje kushughulikiwa huyu yatima. Lidha, kwa ajili hii, faqad uniya alislamu biamri lyatima, hakika Uislamu umeshughulikia jambo hili la yatima. Wa hatha ala tarbiyatihi wa riaya, na umehimiza Uislamu kumlea yatima. Walmuhafadhati alaihim wa ala mali, na kumlinda yeye pamoja na mali zake. Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika Suratu Nisai aya ya pili, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa atul yatama amwalahum, wapeni yatima mali zao. Wala tatabaddalu lkhabitha bitayib, na wala msibadilishe kibaya kwa kizuri. Wala taakulu amwalahum ila amwalikum, na wala msile mali zao pamoja na mali zenu. Innahu kana huban kabira, hakika yote haya ni majukumu makubwa. Wa rasulul karim, na mtume mtukufu, yuakidu hadhihi riaya, ametilia mkazo mchongo huu. Fayaqulu sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume sallallahu alayhi wasallam, man qala thalatha min al-aitam, mwenye kulea mayatima watatu, kana kaman lailahu, atakuwa ni kama mtu aliyekesha akiswali swala za sunna, waswama naharahu, na aliyefunga mchana wake, waghada waraa shahiran saifa, na akawa ameenda na kurudi hali ya kuwa amechoma upanga wake, fi sabilillahi, kwa ajili ya kutetea dini ya Mwenyezi Mungu. Wa kuntu ana wa huwa fi jannatin ihwanan, nitakuwa mimi na yeye peponi ni ndugu. Falislamu yusi bil yatima khairan, na unahusia Uislamu kumfanyia heri yatima. Wayahithu ala riaya, na unahimiza Uislamu juu ya kumlea yatima. Lianna ahmala alyatim, kwa sababu kuzembea kumlea yatima vizuri, la yakifu dhararuhu alaihi, madhara yake hayaishi kwake tu, bali ummatan kulluha, bali kwa umma wote. Fayaqulu sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairu baitu fil muslimin, nyumba bora kwa Waislamu, baitu fihi yatim, nyumba ambayo ndani yake kuna yatima, yuhsanu ilaihi, anafanyiwa mazuri. Wa sharul baitu fil muslimin, na nyumba mbaya kwa Waislamu, baitu fihi yatim, nyumba ambayo ndani yake kuna yatima, yusau ilaihi, anafanyiwa mabaya. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.